Ibana, pasina shaka karibu popote pale ambako unaungana nasi kila mara katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania. Lakini awali ya yote tuanze na taarifa ya wekundu wa Msimbazi Simba. Itakumbukwa kwamba hawa ni wawakilishi pekee wa klabu bingwa barani Afrika kutoka hapa nyumbani nchini Tanzania, na wanakutana dhidi yao na Al Ahly ambao wako nao kwenye kundi A, na kwa kiasi kikubwa pia wametoka kupigana kwenye vita dhidi yao na AS Vita ugenini na kufanikiwa kupata ushindi wa alama 3 unaowafanya pia kuwa katika nafasi ya pili kwenye kundi A mpaka hivi sasa. Itakumbukwa wekundu wa Msimbazi Simba wanaingia kwenye mchezo huu wakiwa na kumbukumbu ya ushindi kwenye matokeo ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia hata ligi kuu hapa nyumbani nchini Tanzania. Zikiwa zimebaki saa kadhaa tu kabla ya Simba kushuka uwanjani kuvaana na Al Ahly ya nchini Misri, ambao katika mechi ya pili ya ligi ya mabingwa Afrika. Lakini striker nyota wa timu hiyo Meddie Kagere MK14 ambaye amefungua kinywa chake na kusema kwamba Mwarabu lazima afe tena Mkapa kwa mara nyingine. Itakumbukwa goli pekee ambalo Simba lilipata kunako msimu 2018 na 19 katika uwanja huo huo wa Mkapa lilifunga Meddie Kagere MK14 mara baada ya kupokea pasi ya John Raphael Bocco. Kagere ndiye alifunga bao pekee ambalo lilazimisha Al Ahly katika mechi yao ya michuano hiyo ya msimu 2018-19 uliopigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa enzi hizo ijulikana kama Dimba la Taifa. Siku ya Februari 12 2019 Kagere alifunga dakika 65 na kulipa ama kuweza kulipa kiasi cha mabao 5-0 iliyofungwa na Simba ugenini jijini Cairo. Lakini akizungumza moja kwa moja, Kagere amesema kwamba ana uhakika na alichofanya siku ile kitajirudia tena kutokana na maandalizi waliyofanya kwa sasa kwa ajili ya mchezo huo wa kundi A. Kama nitapata nafasi ya kucheza katika mechi hiyo Jumanne, tutatengeneza nafasi hata kama zikiwa chache kama ilivyokuwa mara ya mwisho. Naweza nikawapa furaha pia mashabiki wetu kwa kuweza kufunga bao tena. Nataka ushindi kikiwa matokeo nyumbani, amesema Kagere mwenye mabao 9. Unajua tunakwenda kucheza na timu bora hapa Afrika inayokamilika katika maeneo yote. Kwa maana hiyo tunakwenda kukutana pia na ushindani wa kutosha kuweza kutoka kwao, ambao pia utachangia kuweza kutengeneza nafasi chache kuweza kufunga, na nitakutana na moja kati ya hiyo itahakikisha naitumia. Lakini tunaweza pia kushinda ugenini ikiwa ni mwanzo mzuri kwetu, kwani miongoni mwa malengo ambayo pia tunayo huko walau tusiondoke bila alama moja, lakini tumefanikiwa kupata 3. Tukifanikiwa kucheza vizuri pia kuweza kuwafunga Al Ahly, ni wazi tutamaliza vyema na kundi letu. Kagere amesema kumaliza kileleni mwa kundi hilo kuna faida mbili. Kwanza, katika hatua ya robo finali ya michuano hiyo unapangiwa timu ambazo hazina ubora, lakini hata mechi ya kwanza katika hatua hiyo utaanzia ugenini na kumaliza nyumbani. Hayo ameyazungumza kwa maana ya faida ambayo inaweza ikatokea. Lakini juzi Ijumaa, Simba ilifanya mazoezi huku kocha wake Didi Gomes da Rosa akiwa na furaha mara baada ya jeshi lake kukamilika, akiamini kama wote wataenda kuwa fit hadi Jumanne, kwa maana ya kesho, ana uhakika wa kumaliza na Al Ahly iliyotua nchini usiku wa kuamkia juzi. Lakini katika mazoezi hayo Gomes aliwagawa wachezaji wake katika makundi mawili, huku 11 ya kwanza kwenda kufanya mazoezi ya nguvu kwa maana ya gym waliosimamiwa na kocha viungo Aden Zoran. Lakini kundi hilo waliokuwepo walikuwa ni Clatous Chama, Luis Jose Miquissone, Aishi Salum Manula, Pascal Serge Wawa, Saidi Hamisi Ndemla, Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, Gadiel Michael, Mzamiru Yassin, Meddie Kagere, Joash Onyango Chang pamoja na Shomari Kapombe Salum, miongoni mwa fullback ambao mimi binafsi na admire maana wakubali zaidi. Lakini kundi jingine ilibaki mikononi mwa Gomes, msaidizi wake Selemani Matola, kwa kufanya tizi uwanjani, wakifanya mazoezi ya nguvu, kukimbia kwa muda mrefu na kuruka viunzi. Gomes aliwataka wachezaji wake wakimbie kwa mbio ndefu kwa kuzunguka uwanja mzima pamoja na zile fupi aina mbalimbali ambazo walikuwa wakipangiwa. Mara baada ya hapo walifanya mazoezi ya nguvu ikiwemo kutumia vifaa vya mwisho. Walimaliza na mazoezi ya viungo huku pia wakigusa mpira kwa muda mfupi tu. Mara baada ya mazoezi hayo, amesema mara baada ya kuwafuatilia vyema vya kutosha Al Ahly wanatakiwa kufanya mazoezi mengi ya kutosha tena yenye kutengeneza nguvu kila mchezaji kwa muda wote ama kuna muda mrefu uwanjani, kwani watakuwa wakipambana muda mrefu. Mechi hiyo itakuwa ya kushindana kwa muda mwingi kutokana na ubora wa pinzani. Ili wapate matokeo mazuri wanatakiwa kuweza kupambana bila kuonyesha kuchoka. Ndiyo maana wameanza kuweza kufanya mazoezi ya nguvu. Hayo ni yale ambayo alikuwa akiyazungumza moja kwa moja katika kueleza kitu gani ambacho anakielekea kwenye mchezo huo, akiamini kabisa wanaenda kupata matokeo mbele Al Ahly ambao hao ni mabingwa Barani Afrika, lakini ni mabingwa watatu kwa klabu duniani, kwa maana walicheza dhidi ya Bayern Munich kwenye hatua ya nusu fainali, kisha wakaondoshwa kwa ushindi wa mabao 2-0 waliopata Bayern Munich. Lakini baada ya hapo pia wakacheza timu kutoka Brazil wakafanikiwa kuweza kupata ushindi na kuwa katika nafasi ya tatu ama mabingwa katika nafasi ya tatu, ukitoa ile nafasi ya kwanza ambayo ilikuwa ni bingwa, nafasi ya pili ambayo ilikuwa ni kaimu bingwa, lakini nafasi ya tatu akiwa ni Al Ahly ambao wanakuja nchini na wamekuja nchini Tanzania kuweza kuja kuonesha uimara wao, ukubwa wao hapa nyumbani katika dimba la Mkapa, huku Simba wakijivunia mashabiki wao, lakini pia uimara wa kikosi chao mara baada ya kucheza ugenini kwa uimara mkubwa dhidi ya AS Vita ambao msimu wa 18 na 19 katika uwanja wa ugenini Simba walifungwa mabao 5-0, lakini hivi sasa wakiwa nyumbani nchini Tanzania wanaamini kwamba kwa kukabiliana nao wanaweza kupambana kuweza kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mbele ya mabingwa hao wa kihistoria pia katika klabu bingwa barani Afrika. Mara kadhaa wamefanikiwa kuweza kuwabugiza klabu kubwa na nyingi pia wakiwa ugenini pamoja na nyumbani. Hii ni mara nyingine tena itakumbukwa Al Ahly wanakuja hapa nyumbani wakiwa wako na kocha bora kabisa Mosimane ambaye kwa kiasi kikubwa pia ni miongoni mwa makocha Pitso ambaye kwa kiasi kikubwa ameweza kuhudumu na analifahamu soka la Afrika. Anao marafiki wengi sana ambao ameweza kukutana nao akiwemo kina Selemani Matola, nakumbuka wakiwa Sports pale walishai kuhudumu pamoja, lakini pia wako baadhi ya wachezaji wa Simba akiwemo Luis Jose Miquissone alishawahi kuhudumu naye kama mchezaji wake. Kwa hiyo anafahamu vizuri kuhusiana na aina ya wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao kwa kiasi kikubwa pia wanaenda kuwa sehemu mojawapo ya kikosi hicho, lakini pia wanaenda kuwa sehemu ya mchezo huo ambao unapigwa kesho saa 10 za jioni kunako uwanja wa Benjamin Mkapa National Stadium, ambao kwa kiasi kikubwa pia utabeba idadi ama unabeba idadi ya mashabiki 60,000, lakini kwa mujibu wa CAF kutokana na virusi vya corona wanachukua mashabiki 30,000, kwa maana nusu ya mashabiki ambao uwanja unaruhusu kuweza kubeba kwenye ile gain momentum ya idadi ya wachezaji ambao uwanja unabeba na idadi ya wachezaji ambao CAF imeelekeza kwamba waweze kuingia. Itakumbukwa Simba ndo inawezekana ni club pekee kwa maana ya club chache pekee ambazo zimepewa ruhusa ya kuweza kuingiza mashabiki kutokana na ripoti zilizopo kuhusiana na COVID-19 hapa nyumbani nchini Tanzania, na hili linakuja mara baada ya kuwepo kwa visa vingi katika mataifa mengine ya wenzetu, lakini hapa nyumbani kumekuwa na hali tulivu na ambayo tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu hali iendelee kuwa hivyo, kwa sababu ya kile ambacho tunaamini kwamba kinaweza kuwa nafuu na fursa kwetu kuweza kukitumia kwa mashabiki ambao watajitokeza katika uwanja huo. Na tumeona pia Haji Sunday Manara kupitia nafasi yake ya ofisa habari akiwapanga baadhi ya mashabiki ambao ni vikundi vya ushangiliaji ambao watakuwa wakihamasisha na kuweza kuyakiniza kuweza kuondoa pia kwenye tension wa Waarabu hao. Wanaonekana pia kuwakosa wachezaji wao muhimu watano, lakini hiyo pia haisababishi wao kukosa ubora, kwa sababu tunaamini kikosi cha Al Ahly bila hiana ni kikosi ambacho ni bora kabisa, ambacho ukija kwenye mchezaji mmoja mmoja, harama na namna walivyowekeza kwenye timu yao, utakubaliana nami kwamba wako vizuri sana, na hii inaweza pia ikaongeza kitu kuelekea kwenye mchezo huu. Kwa hiyo haya yote pia yanatazama kuelekea kwenye mchezo huo, licha kwamba Simba pia imeimarika kwa siku za hivi karibuni katika eneo lao la defense, kuwepo kwa mtu Joash Onyango Chang, Pascal Seji Wawa, lakini pia kuwepo kwa mtu Tadeo Lwanga ambaye ni engineer kutoka pale Uganda, ni kitu ambacho kinaweza kuongeza kitu cha ziada pia kwenye mchezo huu, tactical, technical, lakini pia kwa namna ambavyo wanaingia kukutana na timu bora kabisa barani Afrika. Mimi naitwa Kevin Novat kutoka hapa Dream Online TV. Nazo taarifa mbalimbali nyingine ambazo zitakufikia popote pale ambako upo. Kwa unaweza pia ukaacha maoni yako hapa, nipo tayari kuweza kuyasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuweza kuiandika, lakini kubwa zaidi hakikisha pia unaacha maoni yako kwa utabiri. Unadhani mchezo utakuwa ni wa aina